Aidan Khenani, jiandae Dr. Leonard Madaraka.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nichukue nafasi hii kuwapongeza kamati ya sheria ndogo kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwepo kwenye kamati hiyo kipindi cha nyuma kidogo, miaka 5 kwenye kamati ya sheria ndogo. Changamoto zilizokuwepo zilikuwa kubwa sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza mama yangu Jenista Mhagama, amefanya kazi kubwa kwa kipindi hicho ambacho alikuwepo, lakini bado una kazi ya kufanya. Pamoja na pongezi, una kazi ya kufanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa katiba yetu, pamoja na nia njema kwenye ibara ya 97 kifungu kidogo cha 5 cha bunge kuamua kukasimu kwenye mamlaka nyingine kutunga kanuni na hizi sheria ndogo, hiyo maana yake inaondoka kunapokuwa na makosa mengi sana na kuondoa tafsiri halisi ya kukasimisha ili waweze kuwasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapotunga sheria hapa, sheria tukishamaliza kuitunga haiwezi kuanza kutekelezwa bila kutunga kanuni na sheria ndogo. Lakini shida inakuja hapo tu wanapoenda kutunga sheria ndogo hizo na hizo kanuni zinakwenda kuondoa kabisa maana halisi ya ile sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nianze ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hizi dosari ambazo kamati imezungumza leo ni zile sheria ndogo tu chache zilizofika kwenye kamati, lakini kuna madudu mengi sana. Nini nataka kusema kwenye ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali? Mpaka sheria ije kuwa gazetted imepita kwa watu wengi sana. Ina maana watu wote hao hawana macho, hawaoni. Mheshimiwa Naibu Spika, hii shida tunapoiona leo, na ukiangalia hapa makosa yote ambayo yanaonekana kwenye hizi sheria ndogo, mengi wanatunga hizi sheria kwa ajili ya tamaa na kujikita kwenye adhabu zaidi kuliko kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo ambayo lazima kama bunge tuyaseme. Kamati ya sheria ndogo imepewa nafasi kubwa ya kuwasilisha taarifa zake mara kwa mara ndani ya bunge, lakini inapotokea imekuwa ni azimio bunge limepitisha, tunaamini kabisa kwamba waliopewa nafasi serikalini watakwenda kutekeleza kwa kuwa bunge tayari limeazimia. Lakini inapotokea kwamba mpaka leo tunazungumza hapa kwamba dosari, sheria ndogo zenye dosari 19 hazijafanyiwa kazi, kwa namna nyingine hakuna lugha nyingine ya kuzungumza zaidi ya kusema ni dharau kwa bunge, kuto kuheshimu mamlaka ya bunge. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, maumivu yanapotokea kwa Watanzania hawaangalii mamlaka zile ambazo tulikasimu watunge, wanaangalia ni bunge limeamua kuwaumiza wananchi wake. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo tutazungumza nini kipya zaidi ya kuambia hao ambao hawajatekeleza waende kutekeleza au adhabu nyingine zichukuliwe na wao ili wajue kwamba kuna maumivu makali yanatokea kwa wananchi wetu. Na mimi nimuombe mwenyekiti wa kamati ya sheria ndogo, leo tunapozungumzia sheria ndogo tunazungumzia maisha halisi ya Watanzania kule chini. Kwa inapotokea hizi dosari, Mheshimiwa Naibu Spika, utakuta mwananchi amehukumiwa kwenye kosa hiyo ya sheria ndogo, ameadhibiwa, baadaye ndo mnakuja kugundua makosa wakati tayari wananchi wameshaumia. Na hapo lazima sasa hivi tunavyotunga hizi sheria ndogo zianze kupitiwa kabla ya kuanza kutumika, kwa sababu mnakuja kugundua wakati maumivu tayari yameshatokea kwa Watanzania. Lakini ukizitazama hizo sheria ndogo nyingi zimezungumzia adhabu, hazijaweka sehemu ya uwajibikaji wa serikali. Na ndipo shida inapoanzia hapo. Kungekuwa na uwajibikaji, nafikiri wote tungerudi kuziangalia hizi sheria ndogo kabla ya kuanza kutumika kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, leo ukiangalia hata kwenye mabaraza ya madiwani, wale wataalamu wetu wanashindwa kutumia taaluma zao kuambia sheria hii haitafaa kama ambavyo wanataka kupitisha. Wakati mwingine ni tamaa ya kutaka makusanyo. Kwa hiyo wanatunga sheria ambazo hawaangalii athari kwa Watanzania, wanaangalia makusanyo kwenye halmashauri yao. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunapotunga hizo kanuni na sheria ndogo kuna taratibu za kufuata, ni pamoja na kuangalia sheria mama imesema nini. Kama inaanza kukiuka mapema tu sheria mama, inawezekanaje wataalamu waliopo huko ambao ndio wawakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wanaruhusu zinapita mpaka zinaanza kutekelezwa? Na hili jambo, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaposema kwamba sheria ndogo zimeshakuwa gazetted, leo inawezekana katika zile ambazo tayari mnazipeleka kwenye gazeti la serikali zilishaanza kutekelezwa huko miaka mingi, alafu mpaka ije ifike kwenye kamati. Hizi kamati, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano makosa yale ambayo ni ya kiuandishi Ile sio kazi ya kamati kuja kuangalia hayo makosa. Hivi ofisi ya mwanasheria hawakuona kwamba hizi labda haya na hizi nani hazitakiwi kuingia kabisa kwenye hiyo sheria ndogo, mpaka zinakuja kufika kwenye kamati ndo wanagundua, yani kamati ndo wanagundua kwamba kuna kosa la kiuandishi. Hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu kuna shida gani? Na mimi niombe, inawezekana pia hata kuto kufanya semina elekezi za mara kwa mara kwa wanasheria wetu kwenye halmashauri. Tulizungumza mwaka juzi, Mheshimiwa Jenista Mhagama alifanya hivyo mwaka jana, lakini usifanye mara moja moja. Hao watu waiteni ili angalau wabadilishane uzoefu. Na wakati mwingine tusitunge sheria kwa sababu sehemu fulani wametunga, ndio maana inatupeleka kwenye tamaa. Sheria hizi lazima ziendane na mazingira halisi. Kulikuwa sheria ndogo ambayo inazungumzia kwamba ni marufuku mwananchi kuzurura kuanzia saa 4 usiku. Hiyo sheria ya wapi? Dunia gani? Sasa unaweza ukaona mpaka inatungwa, inapitishwa, hivi kweli hakukuwa wataalamu walioipitia mpaka ikafika ikaanza kutekelezwa? Haya mambo hayakubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini hatuwezi kuzungumza wakati kuna maazimio kadhaa ambayo yameshapita hamjatekeleza. Nimuombe Mheshimiwa Mchengerwa, ameingia TAMISEMI. TAMISEMI ni kitu kikubwa sana ambacho utekelezaji wake ni mgumu. Lakini ukiangalia kwenye dosari hizi, sheria ndogo ambazo zina dosari nyingi zimeelekea TAMISEMI ambazo hazijatekelezwa. Leo hatutakuhukumu moja kwa moja, lakini hapo alikuwepo waziri na bunge limeshaazimia. Haiwezekani bunge linaazimia, tunakuja tena kwenye bunge lingine, yale mambo hamjatekeleza, ni dharau kwa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, tuwaombe kiti chenu, tuombe kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika. Hatuwezi kuwa tunapoteza muda kuzungumza mambo ambayo tayari bunge lilishaazimia, ni dharau kwa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, kwa kuwa mengi yameshazungumzwa, niombe ofisi yako Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ongeza umakini kwenye kupitia sheria hizi ambazo zinaumiza Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Sasa tunakwenda.